Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. E bwana, hebu achana kwanza na zile habari za Simba Sports Club kupoteza kwa magoli 2-1 dhidi ya KMC FC jana katika mchezo wa kirafiki uliopigwa katika dimba la Azam Complex huko Chamazi. Unaambiwa mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club wameingiwa na ubaridi ama na hofu juu ya kuumia kwa beki wao kisiki Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ambaye amekuwa bora kwa muda wote tangu asajiliwe Simba Sports Club aliumia majuzi wakati akitumikia timu ya taifa Taifa Stars katika mechi dhidi ya Equatorial Guinea ambapo Taifa Stars iliibuka na ushindi wa magoli 2-1 jijini Dar es Salaam. Nyoni aliumia goti katika mechi hiyo ambayo ilikuwa ni ya kuwania kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2021. Kuumia kwa Nyoni kunaleta hofu kubwa kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club kutokana na ubora wake ndani ya dimba. Taarifa za ndani kabisa zinaeleza kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club Patrick Aussems ni kama ameingiwa na hofu juu ya kuumia kwa Nyoni ambaye amekuwa akianza katika kikosi cha kwanza katika mechi nyingi. Nyoni hakujumuishwa katika kikosi cha Taifa Stars ambacho kimesafiri kuelekea Libya kwa ajili ya mchezo mwingine wa kuwania fainali hizo utakaopigwa Novemba 19. Basi hii ni habari mbaya kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, huku akitarajia John Bocco kurejea baada ya kukaa muda mrefu akiwa naye ni majeruhi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.